Assalamu taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa uwezo wako pia kuweza kuniwezesha mimi na kuweza kuwa na afya nzuri, na pia niweze kuleta masomo kwa juhudi zangu na kwa uwezo wangu unaojitahidi kuwaletea waja wako masomo mbalimbali ili wafaidi, ili wajifunze, ili wajitibu, ili wajisaidie, kwa sababu wengine wako mbali wana shida mbalimbali. Basi kwa kalama hiyo ulionipa, basi na mimi nitawasaidia kulingana na uwezo ulionipatia. Najua Mwenyezi Mungu wewe ndio unagawa kila kitu na wewe ndio unatupa nguvu. Basi Mwenyezi Mungu uniongezee na mimi nizidi kuongezea hii elimu mlionisaidia. Elimu yangu nimejifunza, elimu yangu umenifundisha, nimefundishwa elimu na karama hii na miko yake. Basi mimi sitakuwa mchoyo, nimeona letee. Basi mbele yetu nimeleta ulezi, lakini ulezi wa matumizi mengi na una mambo mengi sana na unafanya kazi nyingi sana na unatumika katika masuala mbalimbali. Faida ya kwanza, ulezi unatumika unaweza ukatumia kwa ajili ya kuona ramli. Ulezi huu wenyewe wengine wanautumia kuangalia ramli. Yaani mtu anaweza akachukua ulezi wake akaomba maneno yake ya kiganga anayoyajua yeye, akaumwaga huku, ukaanza kuchora maneno yako na ukaanza kukuonyesha maneno yako au mji wako, na mpaka ukashangaa. Huo ni kazi ya ulezi peke yake bila kutumia kitu kingine. Huo ni ulezi tu, una mambo mazito wenyewe, unakucholea ramani, kila kitu unaonyesha kila kitu ni ulezi. Nadhani kama mwingine ulishatumia basi unajua ulezi una kazi kubwa sana, si mtoto. Pia ulezi huu unaweza ukautumia kwa yule mwanamke ambaye ujauzito kwake imekuwa ni mtihani, imekuwa ni shida, anapata watoto inakuwa ni kufariki, wengine mimba kuharibika tumboni. Basi ulezi ukichanganya na basi ya dawa, basi utakusaidia na utajifungua salama. Hiyo ni ulezi. Ulezi pia unaweza ukauchanganya, maana yake ni kulea. Kulea jambo unaweza ukautumia katika dawa za kuvuta mvuto, biashara, masuala mapenzi, mahusiano. Pia unaweza ukatumia ulezi na pia ukavuta watu. Pia ulezi huu unaweza ukautumia katika masuala mbalimbali, kwa sababu ulezi kila kitu unaingia na unafanya mambo mbalimbali. Pia ni tiba nzuri. Pia unaweza ukautumia, wengine wanatumia kwenye ulezi, wengine wanatumia kwenye togo, wengine wanatumia katika matumizi mbalimbali. Lakini ulezi ni dawa nzuri ukichanganya na dawa za kuita watu. Mfano ukachukua ulezi wako, ukachukua mpapatiko, ukachukua ngekewa, ukachukua kaka kuona, ukachukua ntirigwa, ukachukua nkanya, ukachukua kansela, ukachukua kalilalila, ukachukua mpapatiko, ukachukua mkalia dunia, ukachukua mkalia kuzimu, ukachukua mwinula, ukachanganya vitu hivi pamoja, ukachukua mwita, ukachukua hizo dawa, basi ukachanganya pamoja, ukatumia kuchomea mtu, kumuita mtu mpenzi, rafiki, basi itamsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yatakuwa ni mazuri. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao unaandika 0, unaandika 7, unaandika 45, unaandika 38, unaandika 28, unaandika 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia WhatsApp ni namba hiyo hiyo, unaandika alama ya kujumlisha, unaandika 2, unaandika 5, 5, unaandika 7, unaandika 45, 38, 28, 90 ndio namba zangu za WhatsApp. Pia kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe hapo ili uzidi kupata mambo yangu yanapitia channel yangu hii. Endelea kusubscribe. Pia unaweza ukashare na watu au endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata huduma, ili waweze kujifunza mambo mengi, na Mwenyezi Mungu atawajalia watakuwa katika hali nzuri. Basi wabilau tawfiki, wassalamu alaikum.